Narudia tena na tena, siwezi. Sawa?
Hivi wewe unajisikiaje kuona mimi mwanaume sivuti sigara?
Ulivyokuwa unanifuata ulikuwa hujui kama na smoke. Ulivyokuwa unanifuata ulikuwa hujui kwamba we hau smoke. Just leave me alone please.
Utajisikiaje endapo anakuja ndugu yangu mimi kunitembelea?
Ulivyokuwa unanifuata ulikuwa hujui kama una ndugu. Ulikuwa hujui kama una baba na mama, au ulikuwa hujui kama una familia yako. Au kwa sababu uko kwenye nyumba yako kubwa, that's why. Eh?
No, darling.
You what? What?
Please.
I can't! Right? Stop it. Nixon.
I'm sorry. I'm sorry.
For what?
Darling, please, I beg you. I beg you. Please.
I love you. Just listen.
You stop.
I can't. I said I can't.
No, just leave.
What for what? No. Nixon! Hey, Nixon!
Mhm. Hem, niambie, maanake nilikuwa busy busy na vitu vyangu kwanza. Nitakaa chini niambie. Kitu gani utakwanga asubuhi?
Nadhani unajua fika kwamba huwa sipendi kuja nyumbani kwa mtu asubuhi au kuja nyumbani kwako asubuhi asubuhi.
Nashangaa.
Rafiki yangu, Nixon ananiumiza sana kichwa. Yaani Nixon simuelewi, simuelewi kabisa. Nixon amekuwa kila siku yani mtu akuwa busy busy busy. Nashindwa kuelewa hata nifanye nini rafiki yangu. Jana tu usiku nimetoka kugombana na Binance.
Mm. Kila siku ndani Nixon, Nixon, Nixon. Hivi Nixon mpaka lini? Eh? Nixon kawa nani? Wewe nimeshakwambia ukiona mambo yawezi, ondoka, ng'ang'ania kwa Nixon. Hivi unadhani kila ambaye yuko bichi anaogelea? Eh? Wengine wanaangalia meli tu zinazopita kule mbele. Acha kung'ang'ania mambo ya Nixon. Kwani usita peke yako wewe? Hmm? Unataka simu Nixon, Nixon. Yaani mimi sikuelewi.
Nadhani unajua fika kiasi gani nampenda Nixon. Na sio kwamba sina uwezo kuishi peke yangu, hilo nadhani unalifahamu. Huwa nashindwa kuvumilia vitu ambavyo vinatokea na kitu niko fumo. Alafu kitu kingine cha ajabu, Nixon anataka niache kuvuta sigara. Yaani ndo amechachamaa kabisa, kitu kikubwa ambacho tunagombana. Na Nixon amenikuta mimi navuta sigara, sasa nashindwa kuelewa ni mwanaume wa aina gani.
Yaani kwa swala la sigara ndio kashabi. Hapa ninavyoongea sasa hivi. Tunywe chai, nijiandae. Twende kwenye pombe, tuvute sigara kama kawaida ya maisha yetu na desturi. Hamna kubadilisha. Nadhani umenielewa. Wewe Nixon mfanye kama kaka yako tu ule ndani. Akikuzingua wewe sepa. Fanya mengine tuone. Kwani Nixon yeye anakuzingua hivyo macho anarudi usiku sio bana. Yeye afanya mambo huko nje.
Hata kushindwa kuelewa. Na ndio maana inafika muda nakaa nafikiria mpaka imefikia stage ya ni hapa asubuhi asubuhi. Najua kitu kinaniumiza sana.
Basi utateseka sana. Kwa sababu mwanaume akishajua unampenda ndio aichukue nafasi kukuumiza. Hivi unadhani Nixon anavyorudi huo usiku wa manane, hivi anafanya nini, yuko busy sio nini? Ana mambo mengine anafanya huko nje. Ha?
Najua na mambo mengi anafanya.
Sasa yani tena mfanye kama umuoni. Yeye akiongea pite huku yatokee huku, fanya yako. Mtu yuko busy, akujali, wewe anakuchunga chunga. Unajua anafanya nini huko nje? Eh? Afu umekaa unang'ang'ania nakupenda nakupenda.
Kiukweli sijui. Yuko busy sana. Muda wote yeye busy busy. Si
Sasa wewe awe busy, wewe unampenda, unakaa mwisho wa siku unaweza kuona wenzao ameleta mwanamke mwingine ndani. Nixon namjua huyo. Kwa naomba jipange, kaa fikiria na aina ya kwa nne weka akilini. Achana na mambo ya kung'ang'ania mwanaume ukawa unamuwaza kila saa. Baba yako yupo huko, mbona muwazi? Mama yako mbona muwazi? Ndugu yako yule, ndugu yako.
hebu tuelewe nikuelewe. Maana sio hata cha kufanya. Yaani sio kabisa. Siwezi kusema kazi.
Si yani hivyo vitu sitaki. Sikia. Kwanza yani waambie jana mwenzio nimejirusha, kuna baa mpya ifunguliwa huko mtaani. Wewe kipindi unapiga mikelele na Nixon wako, mimi huko nabanjuka hatari. Yaani sina habari.
Mimi kupitia sita Nixon wako. Yaani alivaa fulu madanga nakwambia ukienda huko mzungu for you. Ukija kusema ni wako tena. Yaani kwangu chiki naona raha mpaka nimerudi hapa yani. Oh my God. Yaani wewe unakuja kunishtua mimi. Yaani nimerudi hapa nipo zangu hapa. Wewe una shida kwa. Fanya kitu.
Yaani laiti ungekuwa unajua kwamba nimegombana na Nixon au nimevurugana naye. Alisema nipigie tu simu. Maana leo tumelala kila mtu huko. Wanaita ile mzunguko.
Eh.
Yaani ndio iko hivyo. Sielewi kabisa.
Yaani mtu anipe stress kabisa siwezi.
Haya bwana, tule. Mimi nakusikiza wewe, si ndio mama mipango kila siku unamaliza.
Ndio hivyo.
Giza la usiku linaongea, kilio cha roho hakijifichi.
Sikilize nikwambie, sawa, nataka kujua ukweli. Acha jinga. Kaa hapo.
Unajua Andrew. Andrew.
Endo, naomba uniambie ukweli, aliyechora jina langu la matusi chooni nani?
Huyu atakuwa Mwalimu Becha hapa. Huyu Mwalimu Becha.
Mwalimu Becha. Alafu unajua kwamba Mwalimu Becha alifariki?
Mwalimu Becha alifariki?
Eh, Mwalimu Becha alifariki yule. Nikiwa tunamaliza shule tu. Kwa fanya graduation pale shuleni, shule ya msingi. Nikasikia kwamba alipata ajali. Hivi. Ila mtoto na mwanamke ndio walipona, lakini yeye alifariki.
Kwa hiyo alikuwa na familia nzima.
Ndio. Ndio hivyo wanavyokuambia, ni kizuri siku zote kizuri hakidumu.
Unajua Mwalimu Becha pamoja na ukorofi wake wote yani, lakini alikuwa akikufundisha kitu.
Anaelewa.
Unaelewa.
Anaelewa. Kwa sababu silikuwa toka alafu MC Mcha. Unajua jeni? Pole. Ye. Mimi bwana kijana mwenzako. Mimi kijana na wewe kijana. Sawa.
Usitake kwanza kunichekesha sasa hivi.
Jeli nyumba jeli nyumba gari nzuri. Hebu nipe siri ya mafanikio yako. Nyumba gari nzuri umetoa. Au wewe unatumia nguvu? Tuambizane. Wala niambie. Tell me please, tell me my friend.
Yaani labda nikufahamishe kitu kimoja. Sisi wote tunamtegemea Mungu. Au unaonaje? Sasa kama tunamtegemea Mungu, Mungu anakuwa kashapanga vitu vyake ambavyo binadamu sisi hatuwezi kuvipangua. Eh? Mimi mpaka kufikia hapa sasa hivi, kwanza namshukuru Mungu. Pengine huenda hata kuna baadhi ya vitu vingine ukapia uvifahamu vile vile. Inaweza ikatokea tu bahati ukatoka katika hali fulani ingia katika hali. Hilo binafsi. Sasa kama unaliamini hilo, kwa nini umeshindwa kuamini mimi ndani ya muda mfupi kwamba nimetoka katika hali ya kwanza nipo katika hali nyingine sasa hivi? Lakini kwa sababu riziki anatoa Mungu, kuna vitu tunaona vinakuvuta upande mmoja, vinakuvuta vuta mpaka inafikia hatua kwamba nawe unakuwa katika level nyingine.
Sawa sawa. Unajua ni wewe mjanja mjanja tangu tena kuambia kitu ambacho kiko. Unajua mimi nakumbuka ule msemo wako ulikuwa unasema bwana Andrew, maisha ni kama hisabati, kuna njia ndefu na njia fupi. Mimi nahisi wewe umetumia njia fupi wewe. Maana ajabu.
Si unaona kama hivyo. Wewe umejaliwa, umesoma, umeenda mpaka Kenya. Mimi nimesha la saba. Eh? Lakini kama unavyoona hali imebadilika sasa hivi. Ndio maana nakwambia Mungu akitaka kupangia kwamba wewe ufike hapa, jina ni juu. Hakuandiki barua wala kutumia message. Anakwambia, yani utaona tu kuna vitu fulani vinakuja vyenyewe. Labda sijui ushai hata kupata pata story kidogo
Story
kuhusu mimi
kitu.
Eh.
Si.
Sijui kama unafahamu kama nina mke sasa hivi. Mbona unashangaa? Eh?
Okay. Abujeri bwana. Wewe unafikiri mwanamke kama vile mafuta kila mtu anayo? Eh?
Unashindwa kuniamini, si ndio?
Mwana sitaki kunidanganya mimi bwana. Unamdanganya mtu unaonekana bachela kabisa.
Eh?
Eh?
Na mke na naishi naye hapa.
Lakini sawa, mimi sawa nakuamini kwa sababu gani?
Angekuwepo ningekuitia.
Nilishapewa story. Riziki. Unajua zamani riziki zilikuwa zinaonekana hivi. Kwamba mimi riziki yangu naiona iko hapa, wewe unaiona hiyo hapo, zinateremka hivi. Sasa katokea mjinga mmoja, riziki yake ilikuwa ni kitundu kidogo hivi. Kwa hiyo akasema hapa nifanyeje? Akachukua mjiti. Akaanza sasa aitoboe ile riziki ile kubwa.
Andrew, Andrew, Andrew.
Mwisho wa siku ile jiti likakatikia kabisa. Sasa nahisi wewe
Ngoja, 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 no, no, no.
wewe itakuwa riziki yako wewe ilienda na wewe mwanamke.
Unajua Andrew, usinisababishe nikashindwa kuongea. Eh? Sawa. Hebu acha bwana, mambo hayo ya shule ya msingi hebu achana nayo bwana.
Mimi bwana sikubarikiwa. Sikubarikiwa kabisa. Sasa skuli ya sana. Hana. Wewe kismati toka ukiwa shuleni bwana, kismati cha kupendwa na wanawake. Lakini ungenipa mkanda kidogo.
Mapenzi yangu yanapotea
Kidogo tu ungepata hivi eh?
Andrew, nisikilize, sawa.
taratibu, hofu nayo inachoma kama sindano,
Kwanza ni jambo la kushukuru kwamba leo tumeweza kuonana, umeweza kuja mpaka nyumbani. Yaani naamini kabisa ipo siku utakuja utafahamu vitu vingi tu yani.
moyo mzito unalia,
Wala usijali yani.
Yeah, bwana.
unalia.
Leo
Unajua kuna kitu kimoja afu nimekumbuka. Kuna siku ulienda mwalimu akakukuta mwenyewe unachora chora, sijui ushakula maembe yako, umetoka kwa maembe yale machanga yale shuleni pale. Ukaanza kuchora chora hivi. Mwalimu alikuchezeshea fimbo.
Giza la usiku linaongea, kilio cha roho
Remember,
Poa.
hakijifichi.
sure, you see me nimemkuta.
Maria anakuwa kabla shule.
Aha. Sikutegemea mtu mfanye sasa.
Sisi ni vitu vya kawaida tu.
Okay, tuachane na hayo. Pili, nimejua wazi nakupenda sana. Kaka,
Enzo, very unaelewa basi. Sasa kama kunielewa. Si nishakwambia wewe na Maria ni mtu na rafiki yake. Wewe unataka kitu gani na wewe nisekee?
naomba jaribu kunipa nafasi kidogo. Nakuomba. Wewe ni mvulana mzuri sana Jerry. Hufananii kuishi mazingira ambayo unaishi hapa.
Angel, mbona hata ni msichana mzuri sana.